Tanzania, Mama Samia oye!
Kazi iendelee. Oye!
Rais wetu oye!
Oye!
Basi tukisema rais wetu Mama Samia, ngoja tujipongeze wanawake. Wanawake oye! Mbona wanawake vigelegele kidogo? Wanawake oye! Akina baba unguruma. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, ndugu zanguni, swala la msingi leo tunapokabidhiwa hii miradi, kama tunakabidhiwa cherehani, cherehani ziendelee kuwepo, ni uendelevu. Habari za cherehani zimeibiwa, itabidi mtupe maelezo. Hatuwezi kukubaliana na nyie, ni lazima tupate maelezo yaliyoshiba kweli kweli. Hapa sababu za pampu za maji za kumwagilia bustani zimeuzwa, unamuuzia nani? Ili iweje? Hamkawii. Mkishaona habari ya bustani hii ni shida, mnaanza kuuza pampu, mnawauzia watu wengine. Nani kawaambia hii pampu ni kwa ajili ya kuuza? Mheshimiwa DC, kagueni hii miradi kila siku. Tunachotaka ni uendelevu. Kama leo zitagawiwa cherehani 40, tunataka kila tunapokuja tunazikuta cherehani 40 zipo na zimezaa cherehani 40 nyingine. Ndio maana ya uendelevu. Ni ajabu kweli, leo mwanamke tukupe cherehani miaka 20, wewe unang'ang'ana na kacherehani mpaka kanalia kocho kocho kocho. Cherehani hiyo baada ya miaka 2 ikuzalishie nyingine, ikuzalishie nyingine, na kisha zalisha cherehani nyingine 3, utatutatulia tatizo la ajira, kwa sababu utaajiri akina mama wengine na mabinti watatu zaidi. Lakini tunakukuta kocho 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 kocho. Huo sio uendelevu. Wafundisheni ujasiriamali ili miradi hii iweze kuwa endelevu, iweze kuzaa na kuongezeka zaidi na zaidi. Unatoka haraka kabla ya mpango wa pili haujaanza, haraka sana. Hatuna haja ya kuchelewa kwenye jambo hili tena. Lilikuwa kwenye program iliyokaa miaka 5. Salamu ziwafikie TFNC, salamu ziwafikie TBS, salamu ziwafikie MUHAS, salamu ziwafikie SUA. Tunataka mwongozo huu. Ofisi ya Waziri Mkuu inataka huu mwongozo. Mwezi wa 7 tupate huu mwongozo uanze kutumika nchi nzima ya Tanzania. Na ninawaambia ndugu zangu wanachamwino, kwa niaba ya Watanzania wote, mwongozo huu utatuondoa kwenye tatizo la udumavu kwa kiasi kikubwa sana. Tujenge tu tabia, na tutafanya kampeni, na mimi nitaongoza kampeni ya kunywa kikombe cha lishe cha uji asubuhi. Ni rahisi tu, watoto kwenye shule wanywe, wafanya kazi kabla hujatoka nyumbani piga lishe yako ya uji kikombe kimoja, nenda kazini. Vijana wa bodaboda kwenye kijiwe, piga lishe yako angalau kikombe kimoja kwa siku, endelea na kazi. Kwa hiyo kila mtu akifanya hivyo, tuanze kutangaza uji huo ubadilishe mtazamo na afya za Watanzania, watoto na wakubwa na wazee, wote wanahitaji kuwa na lishe bora.
Thank you very much. Sisi, Shirika la Mpango wa Chakula la Umoja wa Mataifa, tunashukuru sana sana. Pleased to be here, hapa, wa Chamwino. This one, yes, you can proceed. Okay. So, Minister of State, Office of the Prime Minister, Mama Jenista Mhagama, District Commissioner Chamwino, leaders from the councils, wards, and village level, community members, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. So WFP, as I said before in Swahili, our donors, the EU, European Union, and the people of Japan, cooperating partners, we are indeed very happy to witness that the objectives laid out at the beginning of these projects come now to fruition.
Today we have witnessed how the projects will continue to charge, or rather we will go and witness how the project will continue to change the lives of the community and improve the nutrition in the area. So we are also very pleased to hear the level of ownership that the community and especially the leaders have demonstrated. And we also understand that each village has made plans to ensure that these activities will continue. So we'll go and see that in a little while. It is our desire and hope that all that we have seen and we are going to see today will be sustained and scaled up to villages even where the project was not implemented. And I think this is what Honorable was mentioning before, and it's very important. We have planted the Boresha Lishe seed in these 4 districts and let this seed germinate and in all corners of the community, and especially those not yet reached. And there have been many, many actors that have supported this project, but we really would like to commend the councils in their entirety for the great cooperation and commitment. And for this, please help to recognize them by presenting, well, the plaques. Are the plaques here? Okay. Presenting some plaques as a sign for their remarkable contribution.